Yes, unajua ndoa ina mambo mengi sana. Tunaenda kuanza mzigo wetu. Ni usiku tunamwona mtoto alikuwa anaota. Baba, njoo tucheze, nataka tucheze wote. Sasa kwa unaondoka. Njoo piga kupiga baba nipasie mpira. Basi udogo alikuwa anaota. Udogo anaitwa Adrian, alikuwa anaota ni usiku. Mamake akawa ameshtuka. Kumwangalia vizuri mtoto wake, alikuwa anaota. Afu anaongea peke yake usiku anacheka. Anaongea naye anataja tu baba usiku kucha. Basi ikabidi kwa mama afanye jukumu lake kuweza kumlaza mtoto wake vizuri. Dogo bado hakuweza kushtuka. Alivyogeuzwa akawa amelala, mama akamtuliza mtoto wake na kulala. Huyu mwanadada anaitwa Jenny. Basi Jenny alipohakikisha kwamba mtoto wake amelala, lakini Jenny alikuwa ni mwanamke ambaye ana furaha, usingizi wenyewe anaonekana anaupata kwa tabu sana. Tunaona ni asubuhi na mapema, tunamuona dogo Adrian alikuwa anatoka nje. Anatoka nje kuangalia vizuri, anaona kuna kijana alikuwa anacheza na babake. Huyu dogo njozi zake zote zilikuwa ni kuhusu babake. Nini ambacho kinamsibu? Basi huyu mshikaji anayecheza na mtoto wake anaitwa Maki, mtoto wake anaitwa Leo. Leo akawa anamuonyesha baba, mwangalie yule pale analia. Basi Leo akawa amemsalimia Adrian pale. Adrian alikuwa ni mtu ambaye ana huzuni. Kumwona dogo anacheza na babake mpaka machozi yalimtoka. Huwezi amini Adrian alikuwa analia. Mamake akawa anatoka hapo. Mwanadada anaitwa Jenny kama nilivyokuambia, nini mwanangu? Kuangalia vizuri akagundua kwamba mtoto wake kitu kinachomliza ni kumwona yule mtoto anacheza na babake. Oya, nini ambacho kinamsibu huyu dogo? Nini ambacho kinamsibu mwanadada Jenny? Pia Jenny akawa analia kwa uchungu sana kumuona yule mtoto anacheza na babake na pia kumuona yule mwanaume. Basi ni siku ya tatu tunamuona mwanadada Jenny amechanganyikiwa. Adrian, Adrian anaita, alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli, haelewi. Oya, alikimbizana huku na huku kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Dakika hizo hizo tunamuona Leo anarudi. Baba amenipiga, amenipiga yule mdada amenipiga. Amekupiga nani amekupiga? Ananiambia eti niache kucheza na mtoto wake. Mtoto wake nani ambaye amekupiga? Muda huo tunamuona Jenny alikuwa anarudi na Adrian. Wewe kwa nini unanipigia mwanangu? Iwe mwanzo na mwisho kunipigia. Mtoto wako ni mjinga. Anamchukua mtoto wangu anaenda naye kucheza huko. Iwe mwanzo na mwisho, sitaki mazoea na mtoto wangu. Wewe, huyo mtoto wako ni nani? Oya, mabishano alikuwa ni makali sana. Jenny haelewi, pia Maki aelewi. Akamwambia mtoto wako ukitaka asiongee na watu, mweke humo ndani, mfungie, asitoke nje asicheze na watoto wa watu. Hizo hasira zako zipeleke kwa hasira za kijinga. Wewe ndio hasira, sitaki mazoea na mwanangu. Oya, mshikaji akamwambiaje? Wewe ni mwanamke ambaye ni mpumbavu na akili. Unampiga mtoto kisa kucheza na mtoto wako. Tumia akili, wewe ni mtu mzima, usifanye mambo kama mtoto mdogo. Maki alifoka kweli kweli mpaka Jenny mwenyewe akaona kuna kitu amekosea. Akawa ameingia na akamwambia, wewe sitaki mazoea na kucheza cheza na watu sio wajua. Unawajua wale? Kaa ndani, unanisikia? Ndio mama nakusikia. Alikuwa ni maneno ya Adrian ya basi, nenda kalale na mle uendelee kucheza, kaa cheze peke yako kule chumbani. Basi Adrian akanaingia chumbani. Nini ambacho kinamfanya mwanadada Jenny mpaka anakuwa hivi? Oya, tunarudi siku kadhaa nyuma, kuna wewe ni mwanaume eh? Una shida gani David? David, mwanamke ukimwambia kaa hapa nitakuwa kaya kusikilize wewe. Mwanamke anakupelekesha kama wewe sio mwanaume, una shida gani? Kuwa na maamuzi kama mwanaume. Wewe ni mwanaume, sio mwanamke anakufokea fokea, anakufokea kama mtoto mdogo. Iwe mwanzo na mwisho mwanangu. Mtoto mwanamke ukimwambia kaa pale nitakiwa akae, simama asimame. Lakini shangazi, unajua mimi ni mwanaume, nitakuwa mwanamke? Hapana, yani useme shangazi, yule mwanamke nitakiwa akusikilize. Sio anakufokea fokea kama mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima, afu pia ni handsome, una kila kitu mwanamke ambacho anahitaji, lakini yule mwanamke anakupelekesha. Mwanangu, oya, Devi alikuwa anapewa usia. Huwezi amini hapa tunamwona nani? Jenny. Sikia, wewe ni mwanaume ambaye ni mpumbavu sana. Oya, huyu ni nani? David ndo alikuwa mwanaume wa Jenny. Jenny alikuwa anamfokea sana mshikaji. Yaani unaamka asubuhi, unaenda kazini. Sikia mke wangu, unajua wewe ni mke wangu, inatakiwa nifokee fokee, nisikufokee kama nani? Ukoseni kuangaliage tu. Yaani unakosea na na kuangalia. Sikia, mtoto ananiangalia. Mtoto anasikia unavyonifokea. Hivi unahisi mtoto ataniheshimu kwa kutokana na hizi kauli ambazo unaniambia? Nimekosea, niambie taratibu kwamba mume wangu hujaniachia pesa. Na kwa vitu vidogo kama hivi unafanya vinakuwa vikubwa mke wangu. Kwa nini? Okay, sawa. Samahani mke wangu, sikukuachia hela, nilisahau. Please, naomba ishe mambo mengine tunaongea taratibu. Taratibu na nani? Niongee taratibu, unafanya makosa makusudi. Hoji kama nitakuwa uache hela hapa ndani. Yaani ile pesa uliniachia toka juzi unaona kama pesa niko nayo. Wewe ni mpumbavu, wewe ni mwanaume ambaye ni mpumbavu sana. Mwanaume ambaye una akili. Yaani nilifanya makosa sana. Sawa, sawa mke wangu, sawa. Najua ulifanya makosa ila naomba unisamee. Oya, mshikaji David sio mtu wa kuongea sana, mambo akawa anaondoka zake. Licha kwamba David ameondoka, Jenny alibaki anapiga makelele pale. Jenny alikuwa anamfokea sana mshikaji kama mtoto Mdogo. Unajua David ni mwanaume ambaye ni mstaarabu, mwanaume ambaye mchakalikaji afu ni mstaarabu. David ameingia lakini bado Jeni alikuwa anaendelea kupayuka kufoka. Hichi kitu huwa kinamuumiza sana moyo David. David ni mwanaume ambaye ni mstaarabu, kila kitu anafanya kwa ajili ya mke wake, lakini mke wake amuheshimu aisee. Basi ni mida fulani tunamwona David alikuwa anacheza na Adrian mtoto wake dogo, pia ana amani, anasikiaga mamake anapomfokea babake. Hichi kitu pia hata dogo kinamkosesha amani, lakini mzee alikuwa anajitahidi kumfurahisha mtoto wake kwamba afurahie mambo ayachukulie ni ya kawaida sana. Basi wakawa wanacheza baba na mtoto, baba ndio hivyo anazuga furaha, lakini mshikaji David anatamani ya kurudi nyumbani sababu ya mke wake. Ni usiku imefika pa mshikaji leo alichelewa kurudi. Oh, unanipigia simu unaacha kurudi. Hiyo ilikuwa ni simu ya David anapiga, imeseviwa my love. Ya unaacha kurudi nyumbani unanipigia masimu yako. Pumbavu kama usitaki. Wewe ukitaka lala huko huko, nishakuzoea. Wewe lala huko huko hata ukitaka, na simu yako sipokee hata upige mara ngapi, hata upige kwa namba ngeni sipokee. Namba ngeni zilikuwa zinapiga pia na namba ya David ilikuwa inapiga ambayo imeseviwa my love. Basi kumekucha, ni asubuhi na mapema, ni siku nyingine kumekucha. Basi Adrian alikuwa amejiandaa kwenda shule, muda huo akana kuja shangazi yake na nani na mshikaji David. Basi akabidi aende kumwao pale nani mtoto Adrian. Muda huo akana toka nani huyo ni Jane. Jane akanaulizwa vipi? Mtoto wako hajarudi jana. Oh, hajarudi. Mwanangu yuko wapi? Wanakupigia simu haupokei. Una shida gani? Aya, nipigia simu usiku. Hajarudi hapa nyumbani, hajalala. Hajulikani alikolala mtoto wako huyo. Mtoto wako ni mpumbavu sana. Anafanya mambo ya kijinga. Anatuacha mimi na mtoto tumelala humu ndani. Yesu jua alikuwa kwa malaya zake. Kwa malaya zake. Umepigiwa simu ngapi? Umepigiwa simu ngapi jana? Unaongea na umeniuia mtoto wangu wewe. Wewe umeniuia mtoto wangu. Amekupigia simu ngapi? Polisi wanakupigia simu haupokei. Namba gani zinakupigia haupokei. Wanakupigia kwa simu ya mwanangu haupokei. Una shida gani wewe? Una shida gani? Namtaka mwanangu. Unasemaje? Wewe umeniuia mwanangu. Oya. Kwamba mshikaji amekufa au mtoto wa kike Jeni akaule pia Adrian aelewe taarifa anayopewa kwamba mshikaji amekufa. Zile simu ambazo alikuwa anapigiwa, mshikaji aligongwa na gari, kwamba ile simu alikuwa anapigiwa ni traffic aliweza kumokota mshikaji, wakawa wanampigia simu yapo kile alikuwa anajua ni mume wake, kumbe sio mume wake. Samaria wema tu aliweza kumokota na kuchukua simu ya mshikaji na kupiga. Oya, shangazi amewaka kweli kweli. Mtoto wake ndio hivyo amekwenda na maji. Oya, ni siku zinazidi kwenda pamwamba, ndio hivyo amekufa David. David ameweza kuzikwa. Jeni anajutia makosa yake mambo alikuwa anamfanyia mume wake, alikuwa anamfokea mume wake kama mtoto mdogo, ila kwa sasa anajuta hisia, anakaa analia tu mwenyewe, analia juu atafanya na lawama zote anapewa yeye kwamba yeye ndio chanzo cha mshikaji kufa, maana alikuwa anapigiwa simu alikuwa apokee. Basi tunamwona shangazi yake na mshikaji David anambia huyu mwanamke lazima aondoke, hawezi kukaa kwenye nyumba ya mtoto wangu kipumbavu pumbavu, amesababisha kifo cha mwanangu, lazima aondoke. Yani mtoto anamwacha, ataondoka kama alivyoondoka na kitu chochote, yani hata kuondoka, hata mimi nyumba inakuwa ya kwangu pamoja na mjukuu wangu Adrian. Hoya anasikia maneno ya shangazi pa mtoto wa kike Jane. Jane atafanya nini? Ana nguvu, lawama zote ziko upande wake, kwamba yeye ndio chanzo cha kifo cha David. Ikabidi kwamba Jane aweze kuingia chumbani na kulishangaza. Alikuwa anaongea kujua kwamba mazungumzo yake Jane aliweza kuyasikia. Oya, ilikuwa ni kasongo pale, shangazi anataka mali, basi atafanyaje mtoto wa kike? Lawama zote zipo kwake. Ilibidi kwamba Jane atoroke na mtoto wake Adrian, maana mipango mizima ya shangazi ameweza kuisikia, kila kitu kinachoendelea kuhusu yeye anajua kwamba anatakiwa pale afukuze na amwache mtoto wake pale abaki, na hawezi kumwacha mtoto wake maana atabaki hana mtu yoyote wa kumfariji. Kwa Jeni alichofanya ni kutoroka, aliweza kutoroka na Adrian. Basi ndo makao mapya ambayo watakuwa wamehamia kwa sasa. Shangazi hajui wameenda wapi, wala mtu ambaye anajua sehemu ambayo wanakaa. Basi ndio nyumba ambayo wamehamia kwa sasa. Maisha lili. Basi na namuona hapa mtoto wa kike Jeni alikuwa na rafiki yake. Jeni, kuna mtu anaweza kukusaidia juu matatizo ambayo uko nayo, upo sawa kabisa. Nani ambaye anaweza kunisaidia? Sikia, kuna mwanasaikolojia ambaye yupo amewasaidia watu wengi sana ambao wana matatizo kama yako. Mimi naamini atakuweka sawa. Sasa tunampateje? Unaweza ukanikusanisha naye? Ndiyo, kukutana naye ni kitu cha kawaida. Huwa anashinda mitaa karibu na ofisi zetu pale. Okay, basi naomba unipe namba yake. Namba yake mimi sina, ila kesho ndakupeleka ofisini kwake. Basi wakawa wanaagana Jeni pamoja na rafiki yake. Jeni kwa sasa anasumbuliwa na matatizo ya saikolojia, amekuwa mtu ambaye ana hasira sana, hata hasira zake hazijui. Basi mida fulani tunamuona Maki akiwa ofisini kwake hapa. Muda huo kuna mteja akameingia ofisini kwa Maki. Kuangalia fresh, mteja mwenyewe ni Jeni. Wewe oya, Mtu ambaye alikuwa anazungumzia mwanasaikolojia ni Maki. Maki kazi yake ni mtu ambaye anafanya kazi ya saikolojia, kuweka watu sawa ambao wana matatizo ya akili. Akabidi kwa mamake aweze kumtuliza Jeni, sikia yale mambo yaache, yashapita, mimi nishasamee. Oh, kwamba wewe ndo daktari wa hili eneo, eh? Wewe ndo mtu ambaye nilikuwa naelekezwa? Ndio, ndo mimi. Taarifa zako nishapata. Please jisikie tu huko nyumbani, usijali yale mambo yaache yapite. Unajua Mark ni kijana ambaye ni mstaarabu. Akamwambia Jeni kwamba ajisikie yuko nyumbani, asiwaze kitu cha aina yote, yale mambo yameshapita, wala asiwazie sana kuhusu ya nyuma. Basi ikabidi kwamba mtu wa kike Jeni aweze kukaa kutulia kupata huduma. Hoya, ni siku nyingine kumekucha, tunamuona mshikaji Maki akiwa anakula zoezi. Hadi anatoka kwenda shuleni akiwa ni mnyonge sana. Muda huo dogo alidondoka ghafla pale. Oya, kuangalia hivi Jeni alianza tu kuunga pale, mwanangu, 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 msaada! Ikabidi kwamba Maki aje kumsaidia kumbeba Adrian. Oya, mtu wa kike amepagawa, Jeni haelewi. Mtoto mwenyewe ndo huyu huyu, ndo kwa kwanza, ndo ka kwanza pia ndo ka mwisho, haelewi anakasaidia vipi. Ikabidi kwamba aweze kumchukua kumwaisha hospitalini. Ndio unaona hapa mida fulani wanarudi hospitalini, dogo anazimia kutokana na stress, dogo ana msongo wa mawazo, licha kwamba ni mdogo ana msongo wa mawazo. Unajua udogo mamake anamkataza sana kuongea na watu, kuna muda akili yake inakuwa inaganda. Hicho kitu hata Maki alimwambia kwamba mwache mtoto aongee na watu, mwache mtoto awe free, acheze michezo yake. Unamfanya mtoto anakuwa na mawazo kama mtu mzima, kumfanya akae peke yake anakuwa na mawazo. Unajua Jeni anapoambiwa kitu, Jeni anakuwa ni mtu ambaye ni mbishi, anafoka, huyu ni mwanangu, kwa msinipangie lifestyle ya kuishi mtoto wangu. Oya, mshikaji hakutaka maneno mengi, unajua kabisa huyu binti hayuko sahihi, pia anahitaji matibabu. Ikabidi kwamba Maki atumie tu ustaarabu aweze kuondoka. Ila ndio hivyo, Jeni aliweza kushauriwa. Basi tumeona Jeni akiwa anapika pika hapa nini leo, akawa anajisikia vibaya, nasikia maumivu ya kichwa, mtu wa kike kichwa kama kinamgonga, kichwa kinamgonga pia na nguvu zinamwisha. Mpaka hapa naona mtoto wa kike anadondoka chini, ilibidi tu kwamba aweze kuchukua simu yake na kuweza kuipiga, maana simu ndo msaada wake, hana mtu yoyote wa karibu. Wa kwanza kumpigia alikuwa ni daktari wake wa saikolojia, alikuwa ni nani? Ni Maki. Maki kuangalia hivi ni namba ya mteja wake ambaye ni jirani yake kabisa. Kupokea simu ile ilikuwa ni simu ambayo inataka msaada, anadai kwamba hana nguvu, amedondoka chini, anahitaji msaada mkubwa sana. Basi ikabidi kwamba Maki aweze kuwahi kwenda kumcheki mtoto wake nini ambacho kinamsumbua. Oya, basi Maki aliweza kufika on time, pia aliweza kumsaidia mtu wa kike pia. Naona hapa anakuja tena amenoa mazagazaga mapochopocho ya kula. Sasa mpaka hapa nadhani Jeni hatakuwa mbishi na ameshajua kwamba yeye hapo alipo ana stress, pia mtoto wake naye ana stress. Nitakiwa apate watu ambao watakuwa wanaweza kuongea kama familia, wanapiga stori mbili tatu. Basi sasa hapa nadhani familia zitakuwa ni partner. Mshikaji Maki alikuwa anamchukua mtu wa kike Jeni, wanafanya fanya mazoezi, ni mradi tu kumweka Jeni awe. So unajua mazoezi huwa anasaidia vitu vingi. Sasa tunamwona Jeni alikuwa anapasha na mshikaji kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa, pia pamoja na akili. Mazoezi yanakufanya uweke mwili sawa pamoja na akili. Basi siku nyingine tunamwona hapa mtu wa kike Jeni alikuwa yuko kwa mshikaji Maki. Oya, alikuwa anasoma soma dari hapa, anaulizwa vipi, nini ambacho kimesababisha mpaka unakuwa na hasira? Mimi toka nimpoteza mamangu nilijikuta nina hasira sana, kila mtu namchukia, mpaka nikawa namchukia mume wangu David bila sababu, nilijikuta anafoka. Mtu wa kike alikuwa anafunga vitu ambavyo vinamfanya yeye anakuwa na hasira. Alimuelekeza mshikaji kila kitu, ana mawazo sana kwa sababu alimpoteza mume wake David, na anahisi kwamba yeye ndio chanzo cha kumpoteza David. Bila yeye David asingeweza kufa. Oya, alifunga kila kitu na kumweka wazi Maki. Basi mazoezi yaliendelea na siku zinazidi kwenda, ukaribu wao ulizidi kuwa mkubwa sana kati ya Jeni pamoja na Maki. Unajua ukaribu karibu ule udaktari daktari unaweza kuleta vitu vingine. Basi Jeni akamwambia, unajua wewe umekuwa mtu wangu wa karibu na msaada mkubwa sana, na kushukuru kwa kila kitu ambacho umenisaidia. Oya, unajua Maki anamwambiaje? Kikweli umetokea kunivutia sana, nikikutazama na kuona mbali sana, afu moyo wangu unatafsiri vitu vingine kabisa. Yaani in short mshikaji anamjiji kwamba mtu wa kike anampenda, mimi nakupenda. Oya, Jeni kwani alijibu nini? Jeni pia alimwambia kwamba naye anavutiwa na mshikaji. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kubadilishana ndimi zao. Oya, sikia, oya, si akawa ameona leo. Oya, sikia, cheki kule mwanangu. Oya, watoto kwani 2000 una cha kuwadanganya? Kila kitu wanaelewa. Madogo anapeana hongera pale kwamba saizi na wao wameshakuwa ndugu. Mzee anaangalia, oya, Madogo anaelewa, huwezi kuwadanganya kwa lotambia oya hivi familia mbia oya mfungieni basi madogo, niache nipate vitu vyangu vya kiutu uzima. Basi mambo yaliona. Siku nyingine hapa Jeni amekuja kumtembelea Maki ofisini kwake. Basi baada ya kumtembelea Maki akawa amechukua diary ya Maki, anaendelea kusoma soma mambo ya Maki ambayo anaandika kwenye diary yake, huku Maki akiwa anaendelea na kazi yake. Unaona mtu akike sura yake inabadilika hapo. Oya, sura imebadilika baada ya kusoma tu diary ya Maki. Akamwangalia Maki, Maki yuko busy na kupiga job, mtu wa kike haelewi. Kila anaposoma diary ya Maki mwisho siku alipiga kile hapana, hapana. Hapana nini? Maki abidi ashtuke kumwangalia mtu wa kike yuko sawa kweli? Wewe nini ambacho kinakusumbua? Wewe ni muuaji. Wewe ndio umemuua mume wangu. Umeniuia mume wangu, unaweza kumgonga mume wangu. Oya. Nini ambacho kinazungumzwa kwamba Maki ndio aliweza kumgonga David? Oya. Kusoma pale kitabu cha kusoma mtu wa kike ni kweli kwamba Maki aliweza kuandika kwamba kuna mtu ambaye alimgonga. Oya, Maki akawa anaomba msamaha. Please naomba unisamehe. Nimgonga ni bahati mbaya. Ni kweli nilimgongelea ni bahati mbaya. Please naomba unisikilize. Hapana, wewe ni muuaji wa mume wangu. Kwa nini uwe wewe? Kwa nini uwe mtu anacholia? Kwa nini awe Mike, mwanaume ambaye ametokea kumpenda ndo mwanaume ambaye alimuua mume wake? Mtu wa kike alitoka spidi kweli kweli. Kinachofanya mtu wa kike analia, kwa nini awe Mike mwanaume ambaye amempenda? Oya, hiyo siku ilikuwaje hivi? Hii siku David alikuwa ana stress, anakuwa anatembea barabarani, ana mawazo, atamani kurudi nyumbani mshikaji kwa sababu ya mke wake. Lawama za mke wake, anatembea barabarani ana stress. Basi huyo Maki anakatisha kona, aliweza kumgonga mshikaji David. Oya, Maki kuangalia hivi na hivi aliona tu kwamba bora asepe, maana hii kesi hawezi kuimudu, hakuna mtu. Ndio hivyo David alikuwa anajitahidi kujisogeza sogeza, ndivyo David alikuwa hana msaada wowote mpaka anakata roho mshikaji. Mshikaji aliweza kufa bila msaada wote, lakini hiyo siku Maki aliweza kukimbia. Maki alikimbia, lakini bado alikuwa anajuta nafsi yake kitu ambacho alikifanya. Pia moyo wake ulikuwa unamsuta kila siku, ndio maana hata akaandika kwa diary yake matukio ambayo alifanya makubwa ni pamoja na kumgonga yule mtu. Basi aliwahi asubuhi yeye na mtoto wake kwenda kumgongea Jeni pamoja na mtoto wake Adrian, aliwagongea sana. Basi umeona Jeni anakuja kufungua mlango, alikuwa ana hasira kweli kweli, macho yamevimba kwa kulia tu. Anacholia mtu wa kike Jeni, kwa nini awe Maki? Mwanaume ambaye Maki, naomba unisamehe Jeni, please naomba unisamehe. Nakupenda Jeni, please. Sio kwa makusudi, hapana Maki, nashindwa. Hichi kitu ni kizito, nashindwa. Oya. Maki anajieleza muda huo, tunaona dogo ndo alikuwa anatoka. Oya, Maki anaomba sana msamaha. Maki anaomba msamaha pamoja na Leo naye alikuwa anamwambia babake msamaha. Oya, dogo anamwambia mwambie mama yako amsamehe mdingi bwana, mwambie mama. Ikabidi kwamba hii nafasi apewe hadi anaweze kumwambia msamaha Maki. Basi dogo aliweza kumwambia mama, msamehe, msamehe, mambo yashatokea, yashapita. Dogo anamkubali sana nani? Maki. Maana Maki anapendwa na watoto wadogo. Kama Adrian amemsamehe Maki, kwamba unahisi mama atakaza, hoya atafanya, inabidi tu asamehe. Ilikuwa ni ajali kazini, ilikuwa ni hatima ya mshikaji David. Unajua mipango ya Mungu huwezi kuipinga hata siku moja. Basi familia iliungana na mshikaji aliweza kujiokotea dodo la Jeni. Jeni atakuwa na Maki kuanzia leo hii mwanzo mpaka mwisho. Nadhani mpaka hapa hatuna la ziada, tushafikia mwisho wa kipindi chetu. Kama hujaweza kusubscribe, kulike, comment na kushare, huu ndio wakati wako kujiunga kwenye bonge la familia Bab Kubwa. Enjoy life na storyteller wako ni mimi Rango. Asante sana na chao.